Na kama ilivyo kawaida, basi Mungu mwenye kuneemesha neema dogo dogo na neema kubwa kubwa, asanta tena zaidi. Na ni star deposit na maridadi, tunakuja kuanza filamu letu dishana na star kama hii. Ni sehemu moja upande wa China, wakati na ambapo vita dhidi ya China na Japan ilikuwa imepamba na Rebin Kirirembe. Wana Japanese wakaamua ya kwamba na kwetu wa sasa hivi wataweza kuwakalia wana Chinese na kuweza kunyakua nchi yao, na kama ilivyo kawaida, basi watu huwa wanapigania kilicho chao. The Film Hunter, Film Hunter title na rahara framu lugha ni Kichina dadi, lakini jina langu ni Jack Yu, ina maana Jack Ujin ni bradhangu. Asante sana. Na kubi ukisikia kwamba na kuweti ndugu brother mpenzi mtazamaji, uyaye wana Japanese walikuwa wanapiga draw hapa, ni wanajeshi wa Kijapanese wanapiga raudi upande wa pili China, wametoka kwao China, yani kwao Japan, na moja kwa moja wakaamua kuweza kuingilia upande wa pili China, lakini wasiwe na mbali atakana kwamba wanataka kuweza kucolonize ama kuweza kunyakua nchi ya wenyewe, lazima wenyewe waweze kuipigania. Kagua kagua, lakini walipata ya kwamba na kwetu wamengojewa vilivyo. Wale wana Japanese walipata wakiwa wamengojewa vilivyo, wakaanza kunyeshewa maridhi edition na kama hiyo. Wale wanajeshi wa Kijapanese wakaanza kuwa wa edition na kama hiyo, kagua sarura maneno, wakauawa, wakanyeshewa maridhi kuweza kutambarizwa na kumbe kikosi cha wana Chinese kilikuwa inadi tena kwa wingi. Ukitazama unaweza ukafikiria hizo maridadi, yani maridhi zimetoka wapi? Walianza kuamuka moja baada ya mwingine. Sorora kagua maneno moja baada ya mwingine, sio wawili ama watatu, hapana. Tazama ndugu brother, mpenzi mtazamaji, mukumenya bũrũri ũyũ nĩ witũ, mutakuja kujua hii nchi ni yetu. Nobody can tunya us, nobody can tunya us. Twende mbele wana Chinese. Iliwa ni wakati na ambapo Japan ilikuwa inataka kuweza kunyakua China na wanadai China ni kwao. Ni zile nyakati za kitambo during the Second World War. Lakini noma na ngori ni kwamba na kuweti wanajeshi wa China wengine tu ni mamuriumuriu, wametolewa tu manyumbani, wako na mapanga. Juu elewa vita ilichacha kabisa, wana Chinese wakaanza kusukumwa kabisa. Sasa walikuwa mwanaume yeyote ama kijana mdogo wa umri wa miaka 18 anafanywa mwanajeshi, wengine wanabeba madhio kule. Kuna kamoja Kenya nambako kamebaki hapa, kaliamua kuweza kuwashambulia. Kamoja Kenya nambako kamebaki hapa, kalitoa bio bio ingine hujawaiona. Hao wote ni wanajeshi wa Kichinese wa kuweza kuwatoa bio ingine haujawahi ona, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Katoa bio ingine hapa hujawaiona. Kagua ni kamoja lakini kanatoa bio, ai bio hujawaiona. Lakini kuingia na hapo kalikamatwa na mtego. Kalikamatwa na mtego. Ina maana gani? Ara zenye hizi kunao mahunters wenye nambao huwaga wanapolea ara zenye hizi. Kale kama Japanese kakakamatwa audition na star kama hiyo. Kale kama Japanese kakakamatwa audition na star kama hiyo. Lakini wakaona kuna kengine. He, no sio. Kumbe yule mwana Japanese aliangusha bude. Akakuikilia kijana wa miaka 16 akanyakua ile bude. Wanajeshi wakaambiwa fuata huyo. Elewa hawajui ni nani. Fuata huyo kijana. Fuata huyo ni mwana Japanese. Fuata ni mwana Japanese. Wale wanajeshi wa Kichina wakaamua kufuata. Na ni kijana mdogo, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Mbele yake masuja, nyuma yake masuja, akazingirwa. Kuangalia wakaona ni mwana Chinese lakini ni kijana mdogo. Weke, hey, leta hiyo bunduki. Leta hiyo bunduki. Lakini kijana anadai hapana, hii ni mimi nimeiona nikiwa wa kwanza. Leta bunduki kijana. Sasa hawa ni wanajeshi wa Kichina. Rehemu shika. Kijana akadai yake ndiramunengera hii bunduki ni yangu, hii bunduki ni yangu siwapatii. Nelewa yeye ndio ameiona akiwa wa kwanza, sasa anadai ni yake. Akaletwa kwake captain. Captain akaambiwa huyu kijana tumempata hapa na anadai hii bunduki ni yake. Anadai hii bunduki ni yake. Tufanye nini na huyu kijana? Wakaangalia wakaona ni mwana Chinese na kijana ni kichwa gumu. Mimi nataka bunduki yangu. Kaambiwa sasa wewe, bunduki unajua ni ya nini? Eh? Kimwana. Uko na miaka ngapi? Kijana akadai niko na miaka 16. Hey, iwe igeke. Hata miaka 16 banani mingi sana kuweza kuwa nayo. Wewe unaonekana ni miaka 14. Kijana, tainuka, kwenda nyumbani. Captain akamwambia ndoinuke. Tainuka gwithoguo na nyũkwa. Kijana mdogo kwenda nyumbani. Lakini kijana ni kichwa gumu lidai ke, mũcinga ũcio nĩ ndona, mtanipatia. Hiyo bude mtanipatia, mupende msipende. Ingĩkĩona mũcinga atĩa mũndunye kuona nĩ kũiya. Eh?
Kuona sio kuiba. Kijana alidai lazima atawafuata. Ni kilimo, ni kijika kabisa, ni kijana kichwa gumu vilivyo. Aliona hapana, hamwezi mkaenda na ile bunduki. Mkikithi na muthina mushingate namna gani nyinyi? How come mnawezaje mkaenda na bunduki? Hilo ni jambo lenye na ambalo siwezi nikakubali. Amini usiamini, sasa wanajeshi wanaendelea kwa vita na ni wakati vita, yani vita zimepamba na bin kiliribi, ni wakati vita zimechacha kabisa. Kijana aliamua kuweza kufuata na Lucas ni kijana wa miaka 16. Ni kijana wa miaka 16. Ameamua kufuata wale wanajeshi. Wanajeshi wa Kichina ameamua kuweza kuwafuata. Sasa hapa kuna anatambulikana kama vile Aho. Ho akadai huyu kijana anatufuata. Huyu kijana anatufuata. Anatufuata kwa nini? Captain akadai hebu tumuongeleshe. Anafaa kuweza kwenda kwa nyumbani, tumempata hapa. We kijana, nini kinakusumbua? Eh? Nataka bunduki yangu. Haya, eh. Te bunduki yako. Bunduki yako gani wewe? Ile mumeninyang'anya. Kama hii yako hii ni ya wana Japanese. Ndio, lakini mimi ndio nimeiona nikiwa wa kwanza. Iwe kiki. Nyonyua afagi we. Eh? Fanya vizuri, enda nyumbani. Sawa? Unataka kukufa ukiwa kijana mdogo, tena unaitisha bunduki, unajua venye. Ndio. Nataka bunduki. Hatukupatii. Kijana, sisi ni wanajeshi. Fanya vizuri, enda nyumbani. Bunduki inauaga watu. Na bunduki ni kitu baya. Hii bunduki inafaa kuwa na wanajeshi, sio kipii kama wewe. Kwa hivyo fanya vizuri, go home. Tuinuke. Sawa? Tainuka, ka tugutandike. Nĩndĩrenda mũcinga wakwa niĩ. Hey, captain akaona huyu kijana atiriri kaĩ ũmĩtie mũtwe atĩ we eh? Nĩkĩ kĩũru na gĩkĩ kĩmwana nini bana eh? Tainuka na usitufuate tena sawa? Hey, mi lazima mnipatie hiyo bunduki. Bunduki ni yangu. Mi ndio niliona hiyo bude nikiwa wa kwanza. So bude ni mimi niliona na ni yangu. Hiyo ni mali yangu. Kuona tikoya. Kuona sio kuiba. Kijana kama lazima atawafuata. Kwa vyovyote vile lazima watampatia ile bunduki. Lakini hawa wanaogopa kijana asiwafuate kwa sababu hapa ni a battlefield. Ni place yenye ambayo vita ni wakati wowote waweza kuiaga dunia. Hapa ni wakati wowote wanaweza shambuliwa na kikosi cha wana Japanese. Kwa hivyo hao wanajeshi wanaona huyu kijana anafaa kuweza kwenda nyumbani. Alright. Wakadhani sasa kijana ameishia. Kasemekana sasa waweza kupumzika at least dakika 10 waendelee, kwa sababu wana Japanese yaaminika wanataka kuweza kuja kufamia tena. Captain kuangalia akaona yule kijana kashitwa kai hiki kihiri eh? Kariri hiri anemi atiriri we kijana eh? Kwani we ni ile ipi nemi nilikwambia uende nyumbani usikii. Naenda bunduki yako wangu. Nataka bunduki yako gani eh? Kijana, kwa nini uko kichwa gumu hivi? Sisi ni wanajeshi. Hii bunduki ni ya kuua wana ndio na mimi naitaka. We, tũgũtandĩka ĩ, tainuka. Kwenda nyumbani. Captain Nakabugo, inasemekana wana Japanese wanakaribia. Tutafanya nini? Tutafanya nini na wana Japanese wanakaribia? Hiki kia nyuma naku. Captain anadai, kijana amemtoka wapi? Alright. Kuna mzee hapa anatambulikana kama vile Hoa akamwambia namna gani wewe kijana? Unataka kuinuka niki? Unakataa kwenda nyumbani kwa nini? Nini inakusumbua? Kijana akadai mimi lazima mnipatie bunduki. Okay. Ujue hapa ni kwa battlefield. Itabidi tuandamane na wewe kesho asubuhi uende nyumbani. Sawa? Kijana akadai ni sawa. Sasa wakaamua wataenda watulize kwa kamp fulani. Na kijana akawafuata. Elewa sasa amewafuata kutoka kilomita kama 10 amewafuata. Na anadai ile bunduki ni yake. Na elewa ile bunduki ilikuwa ni ya ule mwana Japanese. Akaangusha. Kijana akaona. Kijana akaona, kijana kwa jina la Ha Vien San. Ha Vien San akaona ile bunduki. Alright. Asante sana. Kumbe wale wanajeshi waliweza kukama na wakaweza kukampa ara zenye. Lakini kijana anataka bunduki yake. Abu endea maji. Ni wakati wa kupika msosi. Na haongeagi sana. Haongeagi sana. Fatana munengere mushinga wakwa nie. Bora tu, bora mimi mnipatie bunduki yangu. Mimi si ati chao nini, ati chao nini. Bunduki yangu mnipatie. Sasa anakuja anaona wale wanajeshi wanaichokora chokora ile bunduki ya wana Japanese. Hai. Anaona ile bunduki inafaa kuwa yangu. Masoja wana pia na wewe hujaitumia bunduki ya Japanese. Inakuwa mzito hii bunduki ya Japanese inakuwa mzito sana. Sio kama bunduki za China. Lakini kijana anaona ile bunduki ni yangu.
Ile bude ni yako. Ile bude ikapatiwa Tam. Huyu anatambulikana kama vile Tam. Tam akapatiwa ile bude. Ah, tatiga kwa merola, hii bunduki ni yangu. Nero wanajeshi wengine wa Kichina hawana mabude, wanatumia mapaga. Lakini wana Japanese wako hadi na pepeta. Tena captain akaona huyu kijana. We, kwanyu kariku? Kwani kwenyu ni wapi? Mimi nataka bunduki. Sasa hiyo itakuwa vibo. Si utafute Eddie Gathenge akuoneshe studio. Okay, unataka bunduki. Kijana, hapa ni kwa battlefield, watu wanakufa. Kijana akamwambia ile bunduki mimi niliona nikiwa wa kwanza. Msiponipatia ile bunduki mimi sitaachana na nyinyi. Tutakutandika hii. Tutakutandika. Unataka kukufa hapa? Kwenda nyumbani. Norera leo. Captain akamwambia go home. Hapa utakufa kijana. Ndio ninaenda komenya nie. Mimi nataka bude. Bunduki ni yangu, mimi ndio niliona bude. Sitaki kujua. Mimi ndio niliona ile bude. Lazima mnipatie bunduki yangu. Alright.
告诉我你是哪？
Zikafika ni zile nyakati za usiku usiku. Tam na Head huyu ndio alipatiwa ile bunduki ya Kijapanese. Na hii bunduki ndio kijana ako na haja nayo. Sasa Tam ni wa kukula githugu hapa. Elewa ni nyakati za jioni jioni. Sasa yeye anauma vako hapa kuweza ku make sure kwamba na kuete hakuna maadui wenye ambao wanakuingilia. Anafanya testing ile bude. Mwenzake akakuja akamwambia sasa ni wakati wako wa kuingia usosi na mimi ni ume vako hapa. Maadui wasitu, yani maadui wasiingie inade. Alright. Kumbe kijana naye wako na yule mzae kwa jina la Ho. Ho aliweza kuona huyu ni kijana tu kama wake. Kamua yeye mwenyewe ataweza kumwangalia hapo kesho asubuhi kijana aende kwao. Juu kumekuwa usiku. Hapa vita imechacha na bin Kirebe. Huenda kijana wakati na ambapo anaenda kwao nyumbani hatafika akiwa uhai. Na kwa hivyo Ho huyu mzee akadai wataweza kuporea naye pamoja.
这孩子咋还在这儿呢？
啊，病好了？嗯，真行，到底是年轻。坐着，孩子。
大叔，哎，连长今天发了支枪给我，嘿，可不用那大刀片子了。
嗯，
他说，这枪啊，要上刺刀，真比你那中正长一大截呢。这拼起刺刀来，绝对沾光。
我就瞧不上烧鬼的这玩意儿。平时刺刀的他是沾点光，不过其他的，
Ara, wakadai ya kwamba na kwete hapo asubuhi yake huyu kijana itabidi aweze kutoka ara zinaweza naichi naweza kuishia.
让他这。
Lakini kijana anaangalia huyu jamaa kwa jina la Tam ndio alipatiwa ile bunduki. Na Tam anajigamba hii bunduki mazeni muofaya. Imagine nimekuwa nikitamani tu kufyatua mwanajeshi wa Japan na hii bunduki yao. Agoro mushinga no wabata. Kijana akadai tareke njuke hoe mushinga ucio nyone. Kakuja akamwambia namna gani? Nyita igana riri. Ya nini? Nataka nione hiyo bunduki yako. Tekuona. Koitanaga. Hii bunduki wewe sio mwanajeshi, wanajeshi ndio wanafaa kuguza bunduki. Ingikona hata mushinga wewe kijana. Tafadhali. Hebu tu niiguze. Ho akamwambia mupatie aone kuna kitu atafanya nayo. Na huyu sasa ndio mwanajeshi original. Ambia kijana shika na ushuke sana sawa? Usijaribu kufanya chochote. Okuona tu. Tusikizane hapo ni kuona. Kuona tu peke yake sawa? Sio ati ucheze nayo. Hii inaitwa funduki. Ni funduki. Hapana anacheza. Ni wake na leo. Umefurahia sasa? Hiyo ni bunduki. Hii ni funduki. Kijana akaanza kuiangalia musmus. Hii budi imefanya afuate hao wanajeshi kilomita 15 sasa. Na mtazamaji, kuna jambo lenye na ambalo hao wanajeshi hawakuwa wanaelewa. Huyo kijana ni mtoto wa hunter. Kwa hivyo tangu akiwa mtoto mdogo, yeye amelelewa na babake na mabo na budi. Upande wa ulengaji shabaha, hakuna mtu anaweza akamwona, hata captain hata nani. Wa kijana, wana unafanya bunduki inathũkia rĩu. Kumbe huyu mwanajeshi hata hajui kukoko. Hii bunduki ya Kijapanese akaambia kijana rudisha venye ilikuwa. Tashoki ule yuma. Sasa hapa ndipo huyu mzee alikuja kuona huyo kijana kuna kitu anajua. Mtazamaji, nilikuwa nakuelezea namna gani? Huyo kijana babake alikuwa ni hunter. Ikawaje babake aliweza kuangamizwa na wale wana Japanese.
Tangu kijana akiwa mtoto mdogo, babake amemlea kuweza kutumia bude. Imagine yeye mwenyewe alikuwa anadhima, anapimilishia ndege kanyoni kale kadogo kabisa kakiwa umbali wa kilomita 1 na anaua. Unaona? Sasa ni kijana mmoja ambaye ni sniper hatari kubwa. Ni kijana mmoja ambaye anajua kutumia bude vilivyo. Ikawaje hawa wanajeshi wanaona tu ni kijana, ati ni kijana wa shule. Ati ni kijana wa shule. Sasa ho alikuja kumwambia hiyo maji nimekuwekea hapo, hebu oga miguu. Lakini kijana tangu akiwa miaka 5 hajawahi oga miguu. Wacha sasa ho angalie, ehe, lini kinya kai kari ria njoku. Hii mwanake kote thambaga maguru icio ni kuhu. Kijana akadai hatirĩ thĩna, niĩ ndiũĩ maĩ nĩ kuga atĩa. Akaambiwa wĩthambe rĩa mbere. Alioga miguu mara ya mwisho akiwa standard 5. Sasa ho alitaka sasa kuja kujua story ya huyu kijana. Akamuuliza, babako na mamako wako wapi? Wako wapi wazazi wako? Kwa nini unatufuata kwa sababu ya budi? Eko thoguo. Kuulizwa mambo na budake, kijana alibadilisha sura. Kwa nini? Wazazi wake, familia yake waliweza kuuawa na wana Japanese. Na kama kuna jambo lenye na ambalo linamsumbua huyu kijana ni kuweza kuua ma Japanese. Wazazi wake waliuawa na wana Japanese. Sasa ho hata alikuja kumhudumia. Yaani ndũrĩ thoguo. Ona nyũkwa ndũrĩ. Kijana akadai ndio. Mimi mwenyewe wazazi wangu waliuawa na wana Japanese. Siongee na captain akubali niandamane na nyinyi. Tafadhali. Sina mahali pa kwenda. Okay, nitajaribu kuongea na yeye. Sina mahali pa kwenda. Itabidi tu niandamane na nyinyi. Kijana akaambiwa wĩthambe magũrũ ũkome. Lakini yualia ukimtazama akimagine babake aliuawa, mamake aliuawa, watu wao waliuawa na Majapanese na hana pahali pa kwenda. Sasa itabidi tu afuate wale wanajeshi. Ikafika ni wakati wa kulala, lakini anakumbukanga venye na ambavyo babake mamake waliweza kuuawa na wale Majapanese. Akiwa amelala mazimazi huwaga hata halali vizuri. Anakumbuka venye na ambavyo babake aliweza kuuawa. Wow. Yuakumbuka venye na ambavyo babake maskini wa Mungu aliweza kuuawa na wana Japanese, huyu kijana wetu Javier. Anakumbuka wakati mmoja Majapanese waliweza kuingilia kwa kijiji, Buda akaweza kumwambia wewe kijana, hapa itabidi tuweze kutoroka na tuweze kutamburuka, lakini kijana akadai mamangu wako kwa nyumba, twende tukamuokolee. Wakati huo huo babake maskini wa Mungu oyeyae akauawa na Majapanese. Mamake, sistake, babake wakauawa, yeye akaponea. Pia yeye angeuawa. Na kwa hivyo ni kijana mwenye namba ya sasa hivi, bila shaka mtazamaji, yeye mwenyewe ako na ugomvi sana na wale wana Japanese. Yuataka kuweza kumake sure kwamba kweti ameua wana Japanese.
是鬼子放炮。快打来吧。害怕了？啊，还远着呢。来，快睡吧，快睡觉。明天早上还得帮大叔一块做饭。来，快点。我盖好了。
Mzee akamwambia sasa itabidi kesho yake niweze kuongea na captain. At least niweze kuona kana kwamba captain ataweza kukubali tuweze kuandamana pamoja, kwa sababu nimesikia stori zako. Nimesikia stori zako. Hauna pa kuishi, hauna pa kwenda. Kwa hivyo nitajaribu kuweza kuongea na captain. Kesho yake asubuhi na mapema, era madugu brother mpenzi mtazamaji, lazima uweze kujipanga venye ambavyo utakuja kuweza kukabiliana na wale wana Japanese, kwa sababu wana Japanese bado wanaendelea kujongelea. Captain akadai namna gani tutaweza kugawanya vikosi viwili, kwa sababu hatuwezi tukaenda tukiwa pamoja sisi wote. Wana Japanese nasikia kwamba na kwetu wamejipanga vilivyo. Bali na hivyo tunajua ya kwamba na kwetu wako na masilaha zingine deadly. Wako na machine gun, sisi tuko na moja tu.
Wako na mingi. Kwa hivyo itabidi tuweze kuunda plan ya venye ambavyo tutaweza kuwa vikosi viwili. Kuna wenye wataenda north na kuna wenye wataenda south.
好两
Kuna wenye ambao wataenda north na kuna wenye ambao wataenda south. Lakini sasa captain anadai namna gani? Huyu kijana sasa ni wakati wa kwenda nyumbani. Lakini hao yakamwambia hapana, huyu kijana nisikia hana wazazi, itabidi tuandamane na yeye kwa sababu hana watu wa kuweza kumwangalia. Babake aliuawa na Majapanese, mamake aliuawa na Majapanese. Tunamwambia aende wapi? Itabidi tu iweze kuwa kazi yetu kuweza kumlinda na kuweza kumwangalia. Captain akadai ni sawa, lakini wewe mwenyewe ndio utamwangalia huyo kijana. Wewe mwenyewe ndio utamwangalia mzee kwa jina la Ho, juu wewe ndio umesema tuandamane na yeye, na kama hana mahali pa kwenda tunaandamana na yeye. Lakini Ho akadai huyu kijana, kulingana na venye niliona, huyu hata ni mtu mwenye ambaye anajua kutumia bunduki. Lakini captain akadai hapana, unajua sheria, vijana wenye ambao huwaga tunakubali kukamata bunduki ni vijana wa miaka 18, lakini sasa huyu ako na miaka 16. Uramenya uria ndonire giakwa kumucinga. Hata Tamu alijaribu kumwambia ati ameharibu, kamwambia we njokerie mũcinga ũrĩa ũyũ ũrĩa wagĩrĩire. Haya, Kabodio aliko bunduki hapo, hata mimi singeweza ile bunduki ya Kijapanese. Okay, sawa, andamana na yeye. Thank you. Ho akamwambia captain asante. Na kumbe ara zenye hizi waliweza kupita wakapata kunao wanakijiji, yani wanakijiji. Na kwa sasa kila watu wanahama kwa sababu vita, ndugu brother mpenzi mtazamaji, vita ni kitu bad, ni kitu baya. Ukisikia mambo na vita hapana cheza, huwaga inaleta hasara kubwa tena zaidi, maafa, hakunanga amani. Wanakijiji wanahama na mifugo zao, wanahama na ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Vita hapana cheza. Ukisikia kuna vita usiwahi tamani ati mambo na vita ni kitu baya tu, brother mpenzi mtazamaji. Alright.
怎么样呢？
Asante sana. Kumbe hawa na wao wanakuja kupanga venye namba vya this time round wataweza kuja kukabiliana na wale wana Japanese. Neno wana Japanese wako na silaha zingine muofaya muofaya. Ma Chinese wamekaliwa tisa nunge vilivyo. Wengine wako na fibo, wengine wako na machete, wengine wako na todhanwa, lakini majapanese wako na maslaha zingine muofaya muofaya. Alright, asante sana. Elewa, lazima waweze kumake sure kwamba na kueti wamelinda nchi yao hao wanajeshi wa China. Wanajeshi wa China lazima waweze kumake sure kwamba na kwetu wameilinda nchi yao vilivyo. Nina wamedai lazima waweze kugawanya vikosi viwili. Yani, kikosi cha kwanza kielekee north, kikosi cha pili kiweze kwenda south, wakutane place inatambulikana kama vile the East End, the East End. Hapo ndipo mahali ambapo watakutana. Najua wanaelewa mahali ambapo kampa ya Kijapanese na iliko mahali ambapo maarsenali zile makombora mufa ya mufa na ziliko, hapo ndipo mahali ambapo wanataka kuweza kumake sure ya kwamba na kwetu wakiharibu zile makombora zote, hakuna venye ambavyo Japan itaweza kuwakalia. Lakini ilikuwa Japan wako hadi na airplane za vita. So hao wanajeshi tu ni Mungu yani ni Mungu tu atawasaidia. Mungu tu ndio mwenye ambaye atakuja kuwasaidia kwa sababu yeye Majapanese wako hadi na aeroplane za kivita. Alright. Kijana alikuja kuambia sasa, ingawaje hautakuja kupatiwa budi, lakini at least utakuja kuvalia shati la kiwanajeshi. Hawa anamwambia kuanzia leo hii wewe ni kijana yangu. Unasikiaje ukiwa na shati ya kiwanajeshi? Sasa amevalishwa shati la kiwanajeshi. Wanajeshi wa Kichina. Kwa sasa mimi kazi yangu ni kukulinda. Ini iko korora. Lakini bude hautapatiwa. Kijana akadai bora nikuwe na nyinyi. Mukinengera mucinga mutikamenya. Na ninakwambia mtazamaji, huyu kijana ambaye anacheza usimuone hivi. Mambo yenye ambayo anaweza akafanya, hawa wanajeshi wote hakuna mwenye ambaye anaweza akafanya. Hakuna mwanajeshi hata mmoja anaweza akafanya mambo yenye ambayo huyu kijana anaweza akafanya. Alright.
孩子，东西啊，
Asante sana. Kijana alikuja kumshukuru Hona akamwambia thank you mno. Asante sana. Kumbe captain na yeye anaona oyai. Hii vita labda wataweza kuja kushindwa kulingana na venye ambavyo Majapanese wamejipanga.
Lakini hapa kuna mwanajeshi mmoja anatambulikana kama vile Lieutenant Kimenyi. Kaambiwa sasa hapa ni kujitolea. Lazima tupiganie our motherland. Lazima tupiganie nchi yetu. Lazima tupiganie nchi yetu. Kumbe kijana naye anaambiwa ke rĩu nĩ gũcoka rĩu. Lakini ile wa captain alidai tunaweza tukaandamana na yeye. Amepatiwa nguo za wanajeshi na anaitisha bunduki. Nguo ni mwana engera lakini engera imushinga. Bado kijana analeta shida. Anamletea Tamu shida sana. Rehe mushinga wakwa. Elewa Tamu ndio alipatiwa ule bunduki akiwa na Japanese. Huyu kijana atatusumbua sana huyu. Huh? We kijana. Ke, nipatiwe bunduki yangu. We, usiseme bunduki yako tena. Hii bunduki ni ya wa Japanese. Na nitoka utandika. Ke, mimi nataka bunduki yangu. Hiyo bunduki ni yangu. Rutina takadai unaitisha bunduki unajua kufyatua wewe. Kijana akadai digithia. Hakuna mtu anaweza akanishida hapa kufyatua. Atiriri. Unajua kutumia bude ama ni ya kubeba kama kuni? Unataka kuibeba kama mutilima. Bude ni mkwajo. Kijana akadai nipatieni bunduki yangu. We, nikuinga tu. Hada wewe lete bunduki yangu wewe, rehe mushinga wakwa wewe. Wewe tamu lete bunduki yangu, lete bunduki yangu. Hey, Captain akaona giki kihi ni gĩgũtũgia. Tusumbuliwe na Majapanese au tusubue. Huyu kijana atupwe sasa. Atupwe. Hapana. Ngoja. Yeye si mjanja kutuliko. Kijana, unadai unajua kufyatua kutumia bunduki. Tigana kihira kigithie. Ah, niko na plan. Kijana, unadai ya kwamba na kwetu unajua kutumia bunduki vizuri. Ati unaweza ukanishida kufyatua na mimi ndio sasa hapa kusema. Bio tile do wewe. Oh, sawa. Si bunduki iko hapa na mimi niko hapa ndio. Basi. Tunashindana kufyatua. Kijana, ukishindwa kufyatua tusisubuane. Ukwende na usitufuate. Unaona ile kofia? Si unaona kuna star iko hapo, kuna nyota iko hapo, kuna star iko hapo. Unafyatua hiyo star. Niko na mshika wa Japan, nipatie wa China. Bunduki ya China iko wapi? Leta bunduki ya China. Lieutenant akaitisha bunduki ya China. Akaambia kijana, sasa ni kufyatua ile kofia. Ile star iko pale ufyatue. Ukishindwa kwenda nyumbani. Sawa? Tuhamwe. Kwanza tusikizane kabla sijafyatua. Sawa. Kijana akadai ni sawa. Okay. Sasa Lieutenant afyatue. Lieutenant akapimilisha, fia, akafyatua. Lakini akamiss kidogo, yeye hakufyatua vizuri. Okay, umeoka kofia ni sawa. Wanajeshi wakasema vile. Umeoka kofia ni sawa. Sasa kijana, ni wakati wako. Ukimiss hiyo kofia, wacha hata kufyatua hiyo star. Ukimiss hiyo kofia, unaenda nyumbani. We, fyatua kofia ndio tuandamane. Kijana akaeka ridhi. Akaeka ridhi vizuri tena zaidi. Na ameambiwa akimiss kofia, wacha hata kufyatua ile star. Akimiss kofia, anaenda nyumbani. Sasa anapimilishia akiwa amefungua macho yake. We, mtu ahinga ritho rimwe. Mimi nikuambia venye utafyatua. Kijana ameanza kuwa kichwa gumu. Ndio hinga ritho rimwe. Ndigithia, wewe sume hinga ritho rimwe we. Kijana akamwambia, wewe mimi nimekuambia venye utafyatua. Okay, fyatua, lakini ukihata unaenda nyumbani. Tuhamwe. Tumesikizana? Ukifyatua unaenda nyumbani eh? Kijana akadai ndio. Kafungua macho yake yote mbili. Akajiseti. Akaweka budi stand by kibisha. Lakini kijana aliamua kufanya nini? Kwa lile shimo lenye na ambalo Lieutenant amefyatua, atapitishia ridhi yake pale. Akapimilishia. Akapimilishia vizuri tena zaidi. Anatafuta ile shimo yenye na ambayo ridhi ya kwanza ilipitia. Kijana akapimilishia vizuri tena zaidi. Akapimilishia ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kisha anatafuta lile shimo. Kijana akamipimilishia vizuri, anatafuta target ya lile shimo lenye na ambalo ridhi ya Lieutenant ilipitia. Kijana wetu Mr. Havien akafyatua, ikapita kwa lile shimo. Ikapita kwa shimo ya ridhi ya kwanza, akadai nimefyatua. Hakuja kuangalia irima ni rimwe. Ni ahĩtia. Atiki. Nĩrwo kijana amepimilishia, akadai ndathima irima-inĩ rĩu. Ikasemekana umehata kofia. Hakuna shimo lingine linapatikana. So you are useless. Kijana akadai mimi nimefyatua shimo.
Wakwira wahitia, hakuna shimo ingine, hakuna mtu anaweza akafyetua shimo. Kijana akwenda nyumbani. Kijana akamwambia mimi nimefyetua pale kwa shimo, mbona mnanifuku? Umehata kofia. Imagine kihe gitugia hana gutiri undu kiui. Kijana anatusumbua nini hapa na hajui. Ikasemekana sasa kijana afukuzwe na kazi iendelee. Ilisemekana kijana afukuzwe na kazi iendelee, lakini kijana alijaribu kuambia mimi nimelenga shabaha, nimepimilishia mahali na ambapo mliweza kufyetua ridhi ya kwanza, ile shimo yenye ambayo iliweza kuundwa na ridhi ya kwanza, ridhi yangu imepitia pale. Lakini lieutenant wakiwa na captain wakadai never, umehata, umehetia, so you are just useless kijana. Twende tinda ũgĩtũgia na gũtirĩ ũndũ ũĩ. Kuna kitu unajua na venye umetusubua hapa. Lakini kijana anajua mimi nilifyetua. Hata place yenye ambayo nilifyetua hakuna mtu anaweza akafyetua. Hakuna mtu mwenye ambaye anaweza akafyetua. Lakini walidai alihata. Walikuja kudai kwamba na kwetu sasa hivi kijana alihata. Na kumbe wakaweza kufahamishwa kwamba na kwetu kuna wana Japanese wenye ambao wanakuingilia na wanakuingilia tena kwa wingi. Kuna wana Japanese, ndugu brother mpenzi mtazamaji, wenye ambao wanajongelea na tena wanajongelea tena kwa wingi tena zaidi. Oyai, wana Japanese wanakuingilia. Cheki upande wa pili juu juu, ma aeroplane za kiwanajeshi ndizo hizo. Aeroplane za kiwanajeshi kutoka upande wa pili Japan, maskini wa Mungu, zinapiga draw upande wa pili juu angani. Ai, wanajeshi wa Kairo wa hapa kitaumana. Hapa kitaweza kuumana. Hapa kitaumana hapa basi bila shaka. Oyeyai, this time round waweza kuja kujiandaa. Cheki. Oyeyai, raia na wana kuweza kuhama. Ukisikia ni mambo na vita, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa cheza. Usiwahi penda. Ukisikia kuna dhogo, heri basi uweze kuiondokea kwa sababu huwa inaleta madhara, huwa inaleta hasara, huwa inaleta maafa, umwagikaji wa damu na hara kadhalika. Ai. Raia tushushu tukuka maskini wa Mungu sasa wanahama makwao, wengine wamefujwa miguu, wengine wanavunjika miguu, wengine watu wao waliweza kuuawa. Wanahama hadi na tudogi na thafuria ya kuruga ngima, wanahama na tudogi na thafuria ya kuruga ngima. Lakini captain ama lieutenant aliona hapana, ni ukweli, amekumbuka vile akaona lile shimo lilikuwa pana kiasi. Huyo kijana alifyetua ile kofia kwa lile shimo. Haki ya Mungu, huyo kijana ni muofaya. Lakini sasa anakaa kujua akiwa tureta. Lakini Rutina ndiye mwenyewe ameelewa ya kwamba na kweli yule kijana ni kitu bieda, ni kitu muofaya, lakini hawataki kumpatia nafasi ya kuweza kumpata, yani kumpatia bunduki. Lakini wakati na ambapo walisikia kwamba na kweli Majapanese wanakaribia, waliweza kumwambia kijana, itabidi tu ukae karibu na sisi. Na yani wakamfukuza kijana, wakamwambia hata kaa karibu na wao, na kijana akaishia. Lakini kumbe sasa wana Japanese na wao wanatupa makobora vilivyo. Kijana na yeye wakati alifukuzwa na akaambiwa hata kaa karibu na wanajeshi, ni wakati ekelea kehe ekelea ekelea. Na hapa ndipo mara ambapo makobora zinatupwa tena kwa fujo. Makobora zinatupwa tena kwa fujo na kijana anapita pale katikati ya makobora, maskini wa Mungu. Ai, kagua sulura maneno. Makobora zinatupwa hapa na wana Japanese, ujinga ujinga. Haya. Na kijana kwa katikati gai mwathani. Wohohoi kai. Wololololololo. Ai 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 na koleu. Aya. We muokolee huyo kijana. Fasta fasta. Wanajeshi wawili wakati mkuweza kuja kumake sure kwamba kwetu wamemuokolea kijana. Kijana amerudi. Imagine amerudi. Hawezi akaishia. Wanajeshi ayo wakapatikana maskini wa Mungu. Hai. Kijana anashindwa kwani kuna nyesha mvua ya makobora ukakeheti gorimo hapa, inabidi uwe sasa hivi wewe mwenyewe uweze kulala lala. Wololololo, kijana amekuwa subua, kijana amekuwa subua, kakuwa surura maneno ikira unotiga ulimo kihi, umetusubua sana kogoro kakawe eh? Umeambiwa uende nyumbani unarudi. Kijana akadai ndĩrenda mũcinga wakwa igue gĩkĩ eh? Unaambiwa uende nyumbani unarudi, we kĩhĩ nĩtũgũkũraga rĩu arĩ ithuĩ eh? Unataka kujua kwa nini? Sio uende nyumbani. Ke mutinde mũcinga wakwa muone ngĩthiĩ. Nipatieni bunduki yangu. Wai! Nĩ kĩrĩa kĩretia mũcinga na nĩ gũkua tũrakua. Eh? We kijana, konyua bangi. Achana na yeye. Wachana na yeye.
你打什么鬼东西？谁顾得上你这话？连长，把他领上吧，暂时先跟着我，我来保护他，好吧？来，走。
部队和医院正在转移，我们一定要挡住。
我怎么看着他都有点紧张啊？
这种阵势，他是第一次见。孩子，别怕，没事。孩子，钢盔那个眼儿，你真穿进去了？
你也不信。
小鬼子太没，仗着有炮太欺负人了，真该把他炮给他敲。孩子，孩子，
顾头不顾腚，咋定咱们？
没事吧？别害怕啊！
哎，大叔，咋不打炮了？
差不多了，好商量。趴好了，孩子。
Wana Chinese kutazama waliweza kuona wanajeshi wa Kijapanese wanakuingilia tena kwa wingi, wanakuingilia tena kwa funjo, wengi tena zaidi. Kijana kaulizwa, wewe mbona ujilete mahali kama hapa? Kijana katai, mimi kwanza hawa watu waliua wazazi wangu na bado hamjanipatia bunduki. Huh? Hamjanipatia bunduki. Alright. Kumbe sasa ikasemekana juu wale wanajeshi wa Kijapanese wanakuingilia tena kwa laini moja, itabidi hao wanajeshi wa Kichina waweze kutawanyika, wawili waende, yani kadhaa waende kwa mlima wajifiche hapo kwa miti. Wakati na ambapo hao wanakuingilia hapa, elewa watakuja kuvamia wenye nambao wako hapa kwa mtaro. Sisi tuende huko kwa majani tujifiche pale. Tukijificha pale sasa tutaweza kuanza kuua wenye nambao wako na nini na machine gun. Tutaua komanda wao. Bila komanda tutaweza kuwaweza vizuri. Kwa hivyo tugawanye, wengine wabaki hapa kwa mtaro, wengine tuende pale kwa shimo. Kumbe captain akaona ni ukweli, hiyo idea ni mzuri. Okay, tafuta wazee kadhaa wenye nambao mtaandamana na wao muweze kwenda upande wa pili kwa majani. Juu wanajeshi wa Kijapanese ni wengi tena zaidi wanakuingilia, na kwa hivyo hii plan inafaa kufanywa faster faster. Tafuta wanajeshi kadha wa kadha, mumekishwa mumeenda pale, mjifiche hapo. Juu wanakuingilia hapa kwa mtaro hawatawaona. Chagua watu kadha wa kadha, chagua watu kadha wa kadha muweze kuelekea pale kwa majani. Sawa? Kiferege, oi. Wewe tunaandamana, sawa? Eh. Kanyogote, tunaandamana. Meniali, oi. Kimangogo ndio.
给他那挺机枪。
Maina toshi, oi, tudie. Kijana akashindwa nikiitaletwo nie. Mbona siitwi? Yeye akachukua nini mahadi grenade. Yes, akajua basi onako mtina tayari. Niĩ mwenyewe ninakuja kujiunga na nyinyi. We no wagwita. Akadithirĩkĩrĩria tu ho. Yani Kimangogo, Kanyogote, Meniali, Maina Toshi wote wakaitwa. Bas, twendeni. Sisi ni wa kuweza kumake sure kwamba na kweti tunafyetua masniper wao na wenye ambao watakuwa na machine gun. Na sisi machine gun yetu lazima iweze kwenda upande wa pili pale. Captain akaona labda hiyo plan itaingianwa. Lakini wao wanajeshi wenye namba wamedunda nande. Cheki ni kama siafu. Wanajeshi wa Kijapanese wengi kusema toshe, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ikasemekana fire. Katambe katambe wa sasa hivi kiweze kueleweka. Kieleweke. Wao wanajeshi wa Kijapanese na wakajua, oh, mwe wao. Vita sasa ikaanza. Nao wenye namba waliweza kuchaguliwa kina Kimangogo, Kanyogote, Meniali na hali kadhalika Maina Toshi. Kwa sasa hivi wakaenda route B. Kijana wetu akiwa mmoja wao akiwa amebeba mahadi grenade. Na ile wahandi kwa sasa hajapatiwa bunduki. Tutengeneke hefu kithwe. Wanajeshi wanadai hawezi wakapatia kijana mdogo bunduki. Wakijua sasa huyu ndio muofaya, uyiyaye wangempatia bunduki kitambo. Alright. Wale wanajeshi wakakuja kujipanga. Wakadai sasa hapa lenye nambaro tunafaa kufanya. Yeyote mwenye ambaye ako na machine gun, huyo tunamuona kando. Alafu tu kitu ikare handiki ulimu. Alafu tukipata mkubwa wao komanda tunamfyetua. Ngoja kwanza nifanye usuru. Kijana anataka kwanza kuchungulia.
Hata yeye anataka kuweza kuchungulia aweze kuona. Alright. Wakakuja wakaona, oh, yes, wanajeshi wa Kijapanese ndio wale. Kunao wenye nambao wako na pepeta. Ukipenda machine gun. Bas, nitamwona. Nimewamaka vizuri sana. Wenye nambao wako na pepeta nimewaona. Kazi yenyu ni kuangusha wenye nambao ninasema. Wewe Kimagugu pande ile. Kanyogote pande ile. Meniali pande ile. Muweze kumake sure kwamba na kwetu nikisema mfuata mnafyetua wale wako na masna, yani wako na nini na pepeta. Sawa? Tukifanya hivyo, tukifyetua wenye nambao ni hatari hatari. Elewa pepeta ndizo tunaogopa hapa, tukifyetua wale ni hatari hatari. Hao wengine tutaweza kukabiliana na wao vizuri. Tuamue. Sawa? Hiyo ndio mission yetu. Okay, kila mtu achukulie maposition.
我的手榴弹。
Kila mtu aweze kuchukulia maposition hapa basi, bila shaka kila mtu aweze kuchukulia maposition this time round, tuweze kumake sure kwamba na kwetu wamesikia uzito wetu. Cheki, wanajeshi wa Kijapanese na wao wame dakamanya. Ni wengi kusema tosha, ndadi na kuambia wanawapeleka tisa nunge hao wanajeshi wa Kichina. Wanawapeleka tisa nunge. Alright. Kumbe sasa hivi ni kuja kupimilishia yeyote mwenye namba yako na pepeta wanamfyatua. Kijana naye upande wa pili na mahad grenade. Kwanza kuna mwingine hapa kuna nini? Na machine gun. Machine gun ya upande wa pili nao wamewezwa. Cheki. Wanajeshi wa Kijapanese bado wanajongelea. Oh, yeah. Wana Chinese walianza kuangushwa. Pepete yao haiui. Juu wana Japanese ni wengi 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 kusema tosha. Walianza kuangushwa. Wakiuraga ucio na tiwe wina pepeta. Wanaangusha wenye nambao hawakuambiwa. Mwenye namba anafaa kuangushwa ni mwenye namba yako na makabila kama huyu ako na pepeta, kama huyu ako na pepeta mwenyewe anafaa kuvyeturua. Komanda wao ako inadi na bendera. Komanda wao ako na inadi na bendera. Komanda wao ako inadi na bendera. Kijana ako na murahi atia. Na rekoni ni ndina mushingo uyu. Cheki, wanaangusha wenye nambao sio wao. Sasa walionekana. Walionekana maskini wa Mungu. Walionekana na tayari wangekuwa tayari wamemfitua yule mwenye namba yako na pepeta. Hali kadhalika basi wangekuwa wamemfutua komanda wao. Kijana akajua sasa kuna mmoja ameuawa. Akageira bushika. Ngoja ni dei bunduki nioneze janta. Mnasema nyinyi wanajeshi lakini ni upuzi. Mnasema nyinyi wanajeshi lakini ni upuzi. Wacha Mr. Ho atazame akaona he kihi nyingi wathi kwiyũragithia kiha. Kuangalia upande wa pili, kijana anaendea bunduki. Kijana anaendea bunduki. Bunduki ndio hii. Hii nikipata nitawasaidia. Leo kuna mwanajeshi wa Kichina ameuawa hapa. Kijana yotaka ile bunduki. Fasta fasta kwenda kuiendea ile bunduki. Toka kehe nikiwina ulimu. Unaona vile ambavyo malizi zinanyesha hapa kama mvua. Kijana kadai ndĩrenda mũcinga ũyũ. Nahitaji hii bunduki. Hawa watu mimi naweza nikaona kwato. Mr. Wakadai, sio lazima utumie hiyo. Kuja nikuoneshe. Si unahitaji bunduki? Ndio hii. Mimi nikupatia orders. Unaona yule mwenye nape ako na pepeta pale? Unamuona? Eh, ninamuona. Huyo fyatua ya kichwa. Bas, ba, bas. Sasa wakapatia mwenye bunduki bunduki. Akaambiwa hapo kuna komanda wao na kuna kingine hapo kenye nabako kako na nini na machine gun. Kwanza huyo komanda ukipata nafasi mwenye namba ako na kisu hapo, fyatua yeye ya kichwa utoe akili. Wewe na dogo we. Kaambiwa kijana, you can do it. Ulisema unataka bunduki, ndio hiyo. Itumie. Si ulisema unataka bunduki, ndio. Itumie. Akakoka. Kijana akakoka bunduki. Akaambiwa huyo mwenye namba ako na kisu na huyo mwingine mwenye namba ako na pepeta. Hao nataka waweze kuona kando. Lakini andũ makwa marora ũguo. Kijana akapimilishia. Fyatua. Muurage. Akapimilishia vizuri tena zaidi. Kijana wetu Havien. Havien anakumbuka venye ambavyo budake alikuwa anamwambia ukipata play ama chenye ambacho unataka kuua, angalia mbele ya hapo, labda utapata kitu kingine cha maana. Anakumbuka venye ambavyo budake alikuwa anamwambia. Komanda naye ndio huyu. Bibi ikatolewa ikatembea, komanda akapatwa moja ya kichwa. Gai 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 gai, yani kihina uthimi ũguo. Kijana alipimilishia ya kichwa. Ni hena ũngĩ, hena ũngĩ, one ndũnjĩre nĩ ũrĩkũ. Kuna mwingine wa pepe akaangushwa. He, gĩkĩ nĩkĩo tũrabataraga. Nyoni ũngĩ. Nionyeshe mwingine. Kijana akaanza kuangusha kwanza wenye namba wako na mama chini kana. He, okay. Akaambiwa ndio. Akaanza kuangusha. Akaanza kuangusha. Akaanza kuangusha wenye. He, gĩkĩ nĩ kĩagĩra we. Hadi yule jamaa kwa jina la Tam.
Mwenye alikuwa amepatiwa ile bunduki ya wana Chinese, yani wana Japanese, akaona huyu kijana ako fiti. Katambe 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 katambe. This time round wale wana Japanese wakaanza kuelewa kwamba na kwetu yeye hapa ni kunuza zaidi sana, masniper wao wameanza kuangamizwa. Lakini ubaya na makosa ni kwamba na kwetu ni wengi. Shida yao ni kuwa ni wengi. Ni wengi kama corruption hapa kwetu Kenya. Ni wengi kama maskado hapa nchini Kenya, ni wengi kama corruption, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ni wengi kama corruption. Ay, a. Wana Chinese wakaanza kuona kando. Ai, we tuumilie hii. Tu pia hizi mahand grenade wasia. Lakini venye ambavyo wanawaua hivyo ndivyo ambavyo wanakuingilia kwa wingi. Ino irugusha hiyo kalorigi ukaikia. Oh, kijana akajua, oh, ni kutoa tu kauzi, yani safety pin unatupa. Unatoa safety pin unatupa, hizi ni mahand grenade. Unatoa safety pin unatupa. Unatoa safety pin unatupa. Unatoa safety pin unatupa. Kwa muda wa dakika 10 kulikuwa kuna kaa oyaye kama moshi tupu. Kulikuwa kuna kaa moshi tupu. Kikosi cha pili nacho ndicho hichi. Wakaona yaye. Ukiona hatujatumiwa signal na kikosi cha kwanza, ina maana wote ni kuisha maneno. Wote hapa basi bila shaka waliweza kuiaga dunia. Kumbe sasa Tam naye ndio huyu aliona kijana venye ambavyo anajua kupimilishia. Hey. Hey. Haki ya Mungu ni wajaka. We sawa. Wewe kuwa. Mimi ni mwanajeshi lakini yani unapima kichwa todo. Yani urathima ri mutwe ukagambia todo. Hey, we ni muofaya. Kijana kama vya ora tiri mokogiragia bunduki. Hi, wamenyeire kuguthima uguo. Kijana kama vya ni budagu. Hi. Sasa elewa sasa Tamu ameona huyu kijana ni muofaya. Wewe kijana ni brother yangu. Wewe kwanzia leo hii ni wewe ni kibrother. Hi. Yani urathima ugathima ugathima hakili tu. Hey, ni wajaka. Hey, we kijana, hey, wekuo. Hey, uko na brother? Kijana kadai waliuawa. Bas wewe ni brother yangu, mimi ndio brother yako mkubwa, sawa? Hey, ndio. Haki uragiragia mũcinga tene. Kaĩ ndĩragĩciragia wĩ mũru. Kumbe ndũkanairĩre karagita hunyu. Hey, ona ũrĩa wathima ndingĩhota. Tama akamwambia mimi ni mwanajeshi, nimefanya hii kazi ya wanajeshi takriban miaka 20. Lakini kupimilishia kwenye unapimilishia weshwe. Sasa kila mtu akaanza kuona huyu kijana ni muofaya. Kila mtu akaanza kuona huyu kijana ni muofaya. Lakini asante sana kwake huyu Hoe, kwa sababu Hoe ndiye mwenye ambaye aliweza kumleta inadi. Lakini normally ni kwamba na kuete sasa wana Japanese walianza kutumia maasanari. Ukisikia ni zile maasanari dadi ni makobora zingine muofaya muofaya, na wana Japanese wakaletwa wengine. Wakaletwa tena wengi tena zaidi. Nikakwambia ni wengi kama corruption hapa kwetu nchini Kenya. Ni wengi kama corruption. Ni wengi kama corruption. Cheki cheki. Ni wengi kama maskado. Dadi na kueleza ma Japanese ni wengi. Sasa wana Chinese walianza kutoroka. Walianza kuretreat. Walianza kutoroka kwa sababu hapa kameanza kuumana wangwana. Kameanza kuumana wangwana. Cheki cheki. Uyae wanajeshi wa Kichina wakaanza kuzindiwa. Ma Japanese ni wengi kusema tosha. La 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 la. Ma Japanese hapa ni wengi kusema vilivyo. Ni wengi kusema tosha. Kakua surura maneno. Uti umelie. Eni tuweke hetu magare. Ni kuchukua kijana hapa na kuweza kutamburuka kwa sababu hao ma Japanese wamedhoka. Ai, na wanakuingilia tena kwa fujo. Ai, ma Chinese wale masoja wakaanza kuuawa. Ai ai. Neno wanapigania nchi yao ni kwa nchi yao, lakini wamekaliwa vilivyo. Cheki, kijana aliweza kumtazama Tam. Nero Tam amemwambia wewe ndio brother yangu kuanzia leo hii. Kijana akaanza kukokobudi. Tam akaona kijana mara na ambapo amejiseti atauawa. Akakuja kuweza kumuokolea kijana. Toti magare. Twende, twende. Ai, Tam akapatikana na kobora. Tam alipatikana na kobora, maskini wa Mungu. Ai. Venye nimefanyiwa ndaigua ngoro ta ĩngĩgwa muoyo-inĩ. Gacotho, brother. Tam akaiaga dunia. Ai, kijana alikuja kumuita brother. Sasa tumejuana tukaitana mabrother. Tena uweze kuiaga dunia. Lakini Tam kulingana na venye ambavyo amepatwa na kobora, maskini wa Mungu ni kuisha maneno. Na wana Japanese hawawapatii nafasi. Wana Japanese hawawapatii nafasi. Maskini wa Mungu. Hao naye ndio huyu yule mzee mwenye nambari aliweza kuambia kijana, wewe sitakuacha, tutakuwa na wewe pamoja bumper to bumper. Naye tayari amejeruhiwa. Woi. Kamwambia kijana, you have to run. You have to run. Okolea maisha yako sasa, hapa kumeharibika, hapa ni kubaya. Hawa wana Japanese wamekuwa wengi. Wamekuwa wengi mithili ya corruption.
Tamburuka kijana, akatupa kijana hewani kwa mteremko, akamtupa kijana, akabaki akiwa peke yake na hada grenade, akajiamua kujitolea muhanga shisha. Ho, aliamua kujitolea muhanga. Ho, aliamua kujitolea muhanga, lakini majapanisi wengi akachomoa safety pin kujaribu kuamuka, maskini wa Mungu maridhi ya makosa, akajaribu kuamuka, maskini wa Mungu anapatana na maridhi basi zinakang maridhi kutoka upande wa pili kuona jeshi wa Kijapanisi. Kijana jaribu kuweza kumuita ho, lakini wapi? Jaribu kumuita ho, lakini wapi? Ai ai ho, maskini wa Mungu fanywa unyama makosari. Wo ho ho ya ya. Elewa wale wanajeshi wote kikosi cha kwanza walifagiliwa wote wakauawa. Walikuja kufagiliwa wote, ndugu brother mpenzi watazamaji, na wakauawa wanajeshi 28. Kikosi cha kwanza waliuawa wote. Mwenye tu alibaki akiwa uhai, amini siamini, ni kijana Havien sana. Havien sana mwenye ndiye mwenye ambaye aliweza kubaki akiwa uhai. Sasa alistukia ni kidaheha. Elewa, kulianza kunyesha. Kulianza kunyesha. Akaamuka. Kuamuka akapata oyae, wale wengine wote ni kuisha maneno. Ninawa sasa Majapanisi waliweza kudhani ya kwamba na kwetu wameweza kuua kila mtu, na kwa hivyo wakatamburuka kwa kikosi cha pili. Elewa, wanataka kukonka na kunyakua China ikiwa yote. Woli kijana wetu kuweza kuamuka upande wa pili, jaribu kuita akina Ho, akina Tam, lakini kinyume na matarajio yake huyo kijana kwa jina Havien sana, woi, wanajeshi wote kuisha maneno.
我要交东大叔，交东大叔，小怀哥，交东大叔，交东大叔。
Jaribu kuja kumuita Mutheho, lakini Muthemo, yani Mutheho tayari amesafiri huyo, gone and gone and gone forever. Gone and gone forever. Jaribu kumuita Ho, lakini wapi, tayari huyo ni maiti. Ai, tayari ni maiti. Kijana renye nambaro aliweza kufanya, na ni kijana mdogo, amini usiamini, aliweza kukusanya zile miili zote za wale wanajeshi 28. Yule kijana wetu Havien sana alidai hao wanajeshi hawatakuja kususiwa na fisi. Akafanya kazi moja mzito sana kukokota zile miili za wale wanajeshi 28, wote wameuawa na wanajapanese. Wote wameuawa na wanajapanese. Kijana akakuja akaweka zile miili zote pale, na kisha akahesabu. Akahesabu zile miili zote ajue ni ngapi. Akajua ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 28. 28. Akajua hao ni wana Japanese 28 ataua. Kwa hivyo atatafuta lidhi ngapi? 28. Mukomenya. Na akiua atatumia bunduki ya wana Japanese. Akiua moja anaandika kwa ile bunduki. Akiua moja anaandika kwa ile bunduki. Hivyo ndivyo ambavyo alikuja kuamua. Sasa alikuja kutafuta maridhi marisasi 28. Na anajua hizo zitaua watu 28. Hakuna kuhata, akikulenga anakuua. Hiyo ni revenge ya wale wanajeshi ikiwemo Tam na Ho. Alikuja kutafuta 20, yani ridhi 28 ndizo hizo. 12, 27, 20, 25, 26, 27, 28. Kajua bas. Risasi 28, wanajeshi 28. Nyinyi mtakuja kusikia uzito wa kijana. Mumewaua wale wanajeshi. Ngoja sasa. Kijana akadeclare the war. Mwenye na ambaye nitakuja kupata mwanajeshi wa Kijapana. Atakuja kusikia uzito wangu.
Kisha ile bude akaibamba bamba. Ni ya wana Japan, lakini hii bado itakuja kuwa wana Japan. Mwiko leo. Mko wapi? Si ati sasa nyinyi mtanitafuta, hapana. Mimi mwenyewe ndio nitakuja kuwatafuta. Jitakalite mno, mwiko. Nikiwa nimejam vilivyo, mko wapi? Kijana amejam vilivyo. Mliua mamangu, mkaua babangu, mkaua sistangu na bradhangu, mkaua Tam, mkaua Ho, mkaua wanajeshi 28. Hata mimi it is time to pay back. Ni wakati wa kuweza kulilipa kwa makosa ya kuweza kuua wanajeshi 28. Hata mimi nitakuja kuweza kuua wanajeshi wenyu 28. Sasa alikam kwa moja kati ya zile kampa za wana Japanese. Alikam kwa moja kati ya kampu za wana Japanese akapata he, ona keneitirwo, huyu ni mwana Chinese amenyonga nyongo hapo. Kijana akajua basi hapa nitaweza kuja kupata kadha wa kadha. Nia yangu ni kuweza kuua wanajeshi 28. Ndoraga 18, yani 28, 28. Ndoraga iko 28, 28. Kakuja akafanya usuru akapata hapa kuna kampa ya kiwana Japanese. Kisha akafanya usuru, kaangalia hapa akaona nitaangusha kadha wa kadha. Na uchunge sana kijana hapo, ukipatikana mara hiyo hiyo jihesabu ukiwa maiti. Hawa wana Japanese hawataki kuona Chinese karibu. Kazi yao ni kuua, kumendera, kutaambariza. Hiyo ndiyo kazi yao.
塩か。もう塩持ってきたよ。はい。
Alright. Na nyakati ni zile za usiku usiku, kijana alikuja akahagika rithi moja, yani akaeka rithi moja kwa bunduki.
持ってきた。
Kajua sasa hapa ni maiti moja anahesabiwa na ni mosmos tena kwa utaratibu wa hali ya juu tena zaidi. Hataki kuweza kujulikana ako inande, juu akijulikana hapa yeye mwenyewe atakuwa maiti. Yes, bude akaiweka chonjo state by kibisha. Kisha akaona kuna kamoja kako pale kanakula nyama. Inyuĩ no kũrĩa mũkarĩa mũkahũna mũkahota gũtũraga. Mnakula mnashiba mnaweza kutuua. Kidole kwa trigger kijana wetu Havien sana. Havien sana kidole kwa trigger. Kini akatazama akaona ucio ndora gari kabla ni uwe huyo. Nikiua huyo kuna mwingine pale. Sasa ni mgani nafaa kuua? Akafanya hesabu akaona oh, tatiga. Akatime Kenya nambako kameketi pale kijana wetu Havien sana, Havien sana. Lakini kuangalia upande wa pili akaona hai kumekuingilia wengine wako na piki. Akajua sasa hapa hii kinaweza umana. Hapa kanaweza umana vibaya. Hehe. Ah. Hii ni kimarathu kia aria ndirenda kuraga. Mbona wanaharibia? Lakini akajua hapa lazima ataua kadha wa kadha. Hadi ngiuma ũguo. Siwezi nikatoka hivyo. Ingĩkiuma atĩa ũguo ũyũ tũhũ itoragĩte kamwe. Yani akarudisha bude vizuri, kajua bas hapa ni chonjo state by kibisha. Huh? Kuna kamoja hapa kanasema agunyanya. Mimi nakana huyu nguo chonjo. Kumbe kaliuawa hako. Hawa kasikia mlio wa maridhi wakashindwa niko kuu. Kwenda kukoko kakauawa kengine. He. Kajua hizo ni ridhi mbili. Kengine kutokelezea ona we uraumio limuki kakauawa. Hao wengine wakajua hapa kuna kitu. Wale wanajeshi wengine wakajua hapa kuna kitu. Kijana naye akajua bas, hapa hakuna kusimama, hapa hakuna kusimama. Sasa nimeua tutatu. Ndatigia 25, nimebakisha 25. Nimeua tutatu, nimebakisha 25 bas. Bado nafanya revenge. Nafanya revenge. Nimeua watatu, nimebakisha 25. Kajua hao wengine ni wa kesho asubuhi. Na ni kijana mdogo tu brother mpenzi mtazamaji. Na akiua anaandika kwa bunduki. Ile bunduki ya Kijapan. Kumbe ako na ndanga upande wa pili. Kajua basi nitoraga tuiga naona ni wakati wa kuweka record. Ndio nisisahau. Sitaki kupitisha ama kupunguza. Lazima niweke record. Cio ni ũmwe ndoraga. Ndoraga ũngĩ na ũngĩ. Kakuja kuandika venye nimewaua. Basi hao nimeua tayari. Na kona rithe alibeba marisasi 28.
Ishara tosha kuonesha na kwamba na kuita nataka kuua wanajeshi 28. Ameua watatu tayari. Chini ya kuo. Hao tayari na kuisha maneno. Akiua anakuja anaandika pale kwa bunduki. Aliapa lazima ataua 28. Huyu kijana ambaye anacheza, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Na huku bado yualia kwa sababu elewa wazazi wake waliweza kuuawa, mabeshte wake wameuawa, mabradha wake wameuawa, masista wake wameuawa. Kuna mtu mwenye ambaye anaweza akasema ni wao hapa tu duniani. Mwenye anaweza akasema ni yeye ni mimi, na mimi niko Kenya. Kijana wetu Havien sana. Wa, ako kimansuru, ako peke yake, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Na ni kijana mjanja, akilala analala kwa majani kiasi kwamba hata ukikuja hutampata. Hata kama ni mtu kama vile Gathenge, tena analala juu ya mti. Utatolewa hapo ushindwe namna gani? Yeye analala kwa majani. Hapa anaelewa kuna mtu mwenye ambaye anaweza akampata. Kisha mkebe ya maji hiyo anaiweka straight by kibisha. Bude bado hawezi akaisari. Hii anajua imebakisha wengine 25. Imebakisha wanajeshi 25. Na watakuja kusikia uzito wangu. Alright. Asante sana. Kijana Havien sana. Havien sana. Oi, kijana wetu hatari kubwa. Wohoho ya. Anakaendelea kutambaa na kutambaa na kutambaa. Aliendelea kutambaa na kutambaa. Havien sana. Kumbe alielewa ile bude kwa sababu itakuja kufanya kuwa watu wengi, ataiweka akaifunga na nguo, ndakagekĩra ũruha. Nĩ kũraga andũ. Unaona? Na kisha akakuja kutafuta majani zenye na ambazo sasa hivi zitampaka rangi ya black. Juu yeye ni mzungu sasa akae kama Mũirũ, AKA Boniface Githinji. Kajikaleta Mũirũ rĩu. Kajipaka ati sasa yeye ni komando. Na ni kijana wa miaka 16 baba. Akakuja akajipaka marangi design kama hiyo. Marangi ya black. Lakini alisikia kunayo pikipiki yenye na ambayo inakuikiria. Kajua ni mwere ehe ya ngei, nimejileta wengine, kakuja kufanya usuru. Kakuja kufanya usuru ni gari gani hiyo? Kasikia hapana, hiyo sio gari, hiyo ni pikipiki. Kajua basi, hautigiaga twiri. Hapo siwezi nikakosa tuwili. Hapo siwezi nikakosa tuwili. Kaamua kuja kuweza kufanya usuru. Kijana wetu Havien sana. Kuja kufanya usuru. Kaona, oh, kuna tuwili pale. Bas, rĩu no ndĩraikũrũkia ithabu. Bado mwana hũthĩria wĩra rĩu. Akona one, two, tu nĩ twĩrĩ. Ah, na rĩkorwo tuma tũingĩ. Heri tungekuwa tuwiki. Akajua basi, hutu ni kutime. Hutu ni kutime faster, faster. Ni kutime faster, faster, na hapa basi bila shaka weza kuangamiza tule tuwili na kuja kuweka kwa record kwa ile bunduki kuja kuweza kuandika kwamba na kuweza ameua tuwili. Katazama akaona, oh, mnaenda hivyo eh? Ngoja nipite shortcut. Akaamua sasa ni kuweza kupita shortcut kijana wetu Havien sana. Akapita shortcut. Hapa akajua sasa ni kutime kadere. Ndakwĩra ndĩramũruta nduthi-inĩ inyuĩ. Akatime kadere. Akatime kadere. Akatime kadere kijana wetu. Mwah. Kapaka kidole ni. Bas. Wa ni gũthimĩrĩria. Kupimilishia. Kupimilishia. Kadere kalitaimiwa. Kadere. Kadere kalitaimiwa. Kadere. Havien sana. Alitime kadere, akatime kadere, akatime kadere, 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 akatime kadere, akatime kadere, muofaya kakapatikana. Kupatikana Concorde akatolewa. Naye Concorde akajua basi hapa ni wow, ni guthuku. Akajua hapa ni muofaya. Kijana chunga sana. Kijana chunga na uchunge tena zaidi. Kijana akajua, oh, ona ũcio ni mũthimi. Akajua hata huyo ni sniper. Hii kuni gutukungia ruto. Angetolewa sikio. Bas. Huyu na yeye yukumenya ki. Utanijua. Kijana naye akaeka rithi. Akatime. Elewa mwingine ni sniper, kwa hivyo anaelewa mbinu zote. Na anaelewa hapa mwenye na ambaye amefyetua, huyo ni mtu muofaya. Ule mwanajeshi wa Japanese anaelewa mwenye ambaye amefyetua kadere, huyo ni muofaya. Kijana naye akatime. Kajua bas, hakumiria mutwe, kai mwathani. Hii ucio ni mũũru. Huyo ni mbaya. Elewa sasa hapa kila mtu itabidi aude plan. Huyu akaona, oh, oh, oh. Kuna kofia pale. Hebu kwanza niude plan, plan ingine mwenda.
Huyu plani yake ikawa sasa ni kakofia kama mwenzake akuje akaeke pale. Ati sasa kijana atafikiria ni kichwa cha mtu afyetue. Naye huyu mwanajeshi ajue ule mwenye ambaye anafyetua ako wapi. Cheki, akaweka kakofia. Kuweka kakofia, kijana akaangalia akaona, kama ni kichwa kingetokelezea vizuri. Tukague wana. Huyu akaona ai havyetui. Havyetui. Kijana akajua, oh, ni kiama purani. Ni kiama purani. Sawa. Kama ni kiama purani, ngoja hata mimi niude plani. Kijana akachukua mkebe wa maji. Huyu mwanajeshi naye akajua ai adhiko. Kijana kuchukua mkebe wa maji akatupa, au akaamuka kuamuka akapatwa lile moja ya kichwa. Kai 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 kai. Kari mugi ati ucio no nginya akorwo ni muthuri wa miaka 50. Huyo lazima ni mzee wa miaka 50. Kijana akajua hau no nginya akorwo ni ndanyitia. Hii hapo nimepima. Kijana akajua hiyo ridhi haijahata. Kaka musmus. Akaka musmus. Kapata amempata vizuri tena zaidi. Hai, yani ni kijana ameniua. Mimi nafikiria ni mwanajeshi ako na uzoefu wa miaka 50. Huwa nimejifanya mjanja. Kale kihi. Huyu amepatwa ya kichwa hapa tu katikati ya kichwa mtazamaji. Hapa anacheza. Ha, hasara. Hapa anacheza na kijana. Huyu ni mwafaya. Ujaja tena ni mjaja vizuri we. We mweyo. Uko hai? Au angejulia ni wanjuraga. Nguire tene. Yaani ni kihi. Wewe ni kipiki imenifanya hivyo. Kipiki chacha. Hebu nisaidie na maji. Mimi nataka maji. Na huku huyu ajiangalie kwa sababu eneo hapa ni wakati wote kanaweza kaumana wakwang. No kuthuke dakika yothe. Mimi nataka maji. Na ile bude ulikuwa nayo umeweka wapi? Eh? Kaangalia upande wa pili kwa bagi kwa kaona kuna nini? Kuna kamsosi hapa. Kuna hii ni chakula ya mkebe. Najua basi kuna demo hotu. Hii nitajiwekea. Kwanza nipige bite nisikie inaonja namna gani. Ni ile biskuti ya wanajeshi inaojaga tu bila kuoja, inaojaga bila kuoja, ina maana inaga utamu. Kisha akapata ramani akajua, oh, nyinyi kunako mahali na ambapo mlikuwa mnaelekea. Mahali na ambapo sasa hivi unasikia kuna maasanari zile makobora muofaya muofaya. Kijana akaangalia vizuri, lakini akapata mwanajeshi alikuwa na familia. Kajua, oh, magui ma mutiga family cianyu mugoka kuraga citu hii. Eh? Hii ni yako jiekee. Hiyo kufa nayo. Yaani mnaacha familia zenu mnakuja kuua zetu eh? Kufa na familia yako hata wewe. Alright. Na huyu mwana mshika hii bunduki umeweka wapi? Ulikuwa na bunduki, umeiweka wapi? Kijana akaanza kutafuta ile bunduki huyu mwana. Na anajua hapa kanaweza kakaumana baya. Yuajiangalia sana. Kaangalia ile bunduki akashindwa, huu bunduki imeenda wapi? Ndiwethana nayo. Wala hii bunduki sitatafutana nayo. Naweza nikakutwa hapa. Acha nitaburuke. Akaamua kutaburuka naweza kuishia kwa sababu ameelewa hapa ni kunuzu zaidi ya sana. Kanaweza kakaumana wagwang. Ikabidi wa sasa hivi ajikate na ishie. Lakini kwa wanajeshi amewaua ki style nyingine muofaya muofaya. Kakuja akaandika nidora gagiere. Sasa nimeua watano. Hao ni watano. Nilikuwa nataka 28. Sasa nimebakisha 23. 1 2 3 4 5. Nimeua. Nataka 23. Nahitaji wengine 23. Lakini alikuja kuweza kuangalia ile ramani. Aone wale wanajeshi walikuwa wanaelekea wapi. Na ndipo sasa akaweza kuelewa kuna mto wa kwanza na wa pili. Ukivuka hizo mito mbili utaenda upate mara ambapo wanajeshi wa Kijapan huwaga wanaudia zile makobora zao. Akapata kuna location ama kuna camp. Kwa hiyo ni haha. Kajua basi huko ndiko mara na ambapo sasa hivi mimi mwenyewe nitaelekea. Akajua hapo ndipo mara na ambapo mimi mwenyewe nitakuja kuelekea. Bude yake hawezi akaachana nayo. Mkebe wa maji ya mkononi stand by kibisha. Ameroho kunayo kampa yenye ambayo wale wanajeshi wa Kijapan huenda wakawa hapo ndipo mara ambapo wanajiandaa. Na anahitaji wengine 23. Wakinyajura ya get 23. Kumbe nao wale wanajeshi wa Kijapan wakiongozwa na komanda wao, wacha wakuje wapate wanajeshi wawili na wamepimwa ridhe sehemu moja. Mutwe totho. Captain akajua lo, huyu mwenye na ambaye tuna deal na yeye, huyu ni Schwarzenegger. Huyu labda ni Arnold Schwarzenegger.
Ni kitu mwafaya. Huyo ni mwanajeshi mwenye nabako na uzoefu. Wangejua ni kipii. Wakadai sasa ni kutafutana na huyo. Huyo ni sniper mmoja hatari. Kijana naye akakuja akanoria gafuyu kwana kibuyu inamsumbua. Kumbe wakati huo huo kukakuingilia kasichana. Kakamwambia kuja unisaidie. Mamangu amefituliwa na wale wanajeshi wa Kijapan. Tafadhali come. Kuja. Ako har maututi. Alright. Kijana akaamua kuweza kufuata yule msichana. Akakafuata jeshi la stara kama hiyo kuja kuweza kuangalia. Lakini wakati na ambapo Havian sana alifika Inandi akapata uyai maadhi, maskini wa Mungu amepatwa moja ya matubu kiasi kwamba hapa hawezi na akapona. Oi, yuafunja damu baya vinoma. Nakwambia vita ambayo anacheza. We kijana, kuja hapa. Chukua huyo. Chukua huyo binti yangu. Mupeleke upande wa estate. Anatambulikana kama vile KO. KO mchukue. Enda na yeye umpeleke estate. Estate tafadhali oi kijana. Mimi niko kufa ninakufa. Anaitwa KO. Na madhi akaiaga dunia. Akaikata roho maskini wa Mungu mamake KO. Oh. Kijana aliambia KU sasa hapa ni kumzika mamako. Mathiko ma andũ erĩ. Tuthike nyũkwa. Mazishi ya watu wawili KU analia mami oi mami mami mami. Nero shimo la kumzika madhi walitumia kisu. Imagine. Walitumia kisu kuchimbua lile shimo. Kakuja wakamzika dishena star kama hiyo. Kijana ndio father. Kadai tĩri ũcoke tĩri. Mũhu ũcoke mũhu. Tĩri ũcoke tĩri, mũhu ũcoke mũhu. Mathi tũkonana harĩ Ngai. Mathi witũ nĩ tũkonana. Oi, mamake KU akaiaga dunia dishena star kama hiyo na kisha akazikwa na hao kijana wetu. Na kijana alipatiwa kazi ya kuweza kumake sure kwamba Nakwete KU amempeleka hadi upande wa pili East End. Kumbe ako na chakula atakiwa na Japan na anaelewa KU ni ako njaa. Kamwambia KU, shika msosi. Uma. Romaikai. KU akadai hizo ni za wana Japan. Heri nikufe kuliko hata kukula msosi wana Japan. Za wana Japan staki. Za wana Japan staki. Kijana akadai mimi niko kwa mishoni ya kuweza kuona jeshi wengine 23. Mazi akamwambia lazima utaongeza. Lazima uongeze wengine wawili, ati wengine wawili. Si ndio wenye wameua mamangu? Uongeze kwa hiyo hesabu yako. Kijana akadai na nimebakisha risasi 23. 1 2 3 4 5 6. Nimebakisha 23. Hizi ni 23. Kabla utaongeza zingine tatu. Duteku. Hizo ni za wenye wameua mamagu, walikuwa watatu. Kamwambia mimi niko na hesabu 28. Nimeua watano, nimebakisha 23. Kabu hapana. Lazima utaongeza. Hey, kale thina. Kijana akashindwa kwani ni taabu. Mimi niko na 23. Lazima uongeze zingine tatu, zikuje 26. Mimi nilikuwa na 23 za kuua wenye waliua marafiki wangu. Na juu hapa ni kubied kijana ameelewa sasa ako na mzigo mwingine. Lazima kwanza aweze kuona kana kwamba ataweza kumpeleka yule kike kwa jina la KU upande wa pili, the East End. Huko labda watakuja kuweza kupata imani. Watakuja kupata amani. Aha. Kumbe walifika kwa mto wa pili. Kijana kwanza kufanya testing. Aone kana kwamba sasa hapa maji ni hapa ni maji inaweza ikambeba, akajua hii maji hizi kanibeba, akatoa viatu. Kaambia sasa KU. KU twende. Lakini KU anaogopa maji. Kai, mimi napenda maji ikiwa mingi, ikiwa kwa kikombe ama kwa karai. Hiyo ni maji mingi sana. Mimi naogopa. Yo. Kigwe ng'ong'o riu to hatikiri undu ungi, labda tu uanguke kwa ng'ong'o nikubebe. Kukue, kukue, kukue. Na ndukarege. Anguka ng'ong'o nikubebe. Hey, afadhali mimi maji ikizidi ya karai mimi sitakagi.
Mimi nataka maji ikiwa mingi ya karai ama kikombe. Hii imekuwa mingi. Maji mingi inaweza ikaniua. We ng'ong'o. Jamaa sasa hapa ako na kazi. Na wewe unaitwa nani?
Njĩtagwo Havien San.
Na kwenyu ni wapi?
Na kũu gĩthaka, na huko kwa kichaka.
Mamako ako wapi?
Walimuua.
Kai, na babako?
Hata yeye.
Na sistako?
Hata yeye walimuua.
Na marafiki wako?
Wote ni kuisha maneno.
Yaani sasa wewe ni wewe peke yako? Ni wewe peke yako kama mimi peke yangu?
Eni. Si ndio?
Kai, kwa hivyo ni sisi peke yetu, sisi wawili, wewe peke yako na mimi peke yangu. Kwa hivyo kila mtu ako peke yake kivyake peke yake.
Eni.
Na sasa tunaenda wapi?
Mamako ameniambia nikupeleke the East End.
Wakati huo huo, wanajeshi wa Kijapanese era wanafuata yule sniper, wakadai hali hena ciana. Ti hali hena ciana, nyinyi mnaona watoto pale, kuna watoto. Komanda ndiye huyu. Hii ya ciana. Wakadai juu ni watoto wa Kichinese, hata wao tunafaa kuua. Na mbona yule ako na bunduki? Huenda ikawa ni yeye twende, twende, tutaki kujua sisi, twende tu tuwafuate. Wakashukuliwa position shisho. Na wenzetu wana habari ya kwamba na kwetu wamefuatwa bumper to bumper na wale wana Japanese. Wamefuatwa bumper to bumper na wale ma Japanese. Kwa nini unakanyaka kubwa kubwa? Kwani huoni mimi ni kasichana ati uende pole pole ndio mimi ni kasichana? Hapo hapa hakuna usichana, hapa utakufa. Hapa utakufa. Wana Japanese na wao ndio hawa wako bumper to bumper na wao. Yaani wewe uangalie ukaona mimi ni kamrembo.
Ke, urembo leta mkono. Si ati uende pole pole kwa sababu wewe ni mrembo.
Mimi huoni ni kasichana kadogo. Rehe guoko. Kai, kwani unakuwaga mkali aje huwezi ukaongea vizuri pole pole, uniambia leta mkono pole pole? Mbele yao mwana Japanese. Mwana Japanese akawaona, akaambia wenzake namna gani? Eishi! Kusema eishi. Yaya, kusema yaya, akafyatuliwa moja ya kifua. Wale wanajeshi wengine wakaelewa. Wakaamua sasa kufuata. Na mwenzetu peke yake, kasichana akajui vita. Kasichana akajui vita na jamaa ako peke yake, maskini wa Mungu Mansuru. Na hapa kuna wanajeshi takriban wa sita. Ai, kuna wanajeshi takriban wa sita wamemfuata vilivyo. Wamemfuata unyama maskini wa Mungu Havien San wakiwa na Kiyeu. Kiyeu wakiwa na Havien San wamemfuata vilivyo maskini wa Mungu. Kakuwa surura maneno. Wanajeshi na hapa kunaye komanda maskini wa Mungu bado na komanda ni sniper Rugamai. Wakawapoteza. Mosmos tena kwa utaratibu wa hali ya juu tena zaidi. Wololo Meko. Wameenda wapi? Wanajeshi wa Kijapan ndio hawa. Wanashindwa wenzetu wameelekea ruti gani? Cheki komanda Mkurugusoroji. Komanda Mkurugusoroji. Kumbe hawako bali. Kijana ndio huyu. Yaani uko hapo. Ujaribu tu unione. Hayai.
Mkurugusoroji
Akajikata. Kasema ni maga. Nilikwambia kijana ni mjanja sana, amejifunika kwa majani. Ndio hao wakiwa na manzi kwa jina la Kiyeu. Kiyeu ako pamoja naye hapa. Mos mos wakaanza kurudi nyuma. Ukikuja hapa huwezi ukaona kwa sababu ya majani. Wara. Oh yes. Jamaa wetu Havien Sana na Kiyeu. Ndio hawa ndugu brother mpenzi mtazamaji.